Anasema asante dokta, maana sasa naanza kuona tofauti. Mume wangu ananisifia sana tofauti na mwanzo, kwa maana nimekuwa mtu tofauti na tunafurahia wote tendo, kiasi kwamba anataka kila wakati. Akaweka emoji za kucheka kidogo hapo. Nikamwambia safi, kazia hapo hapo dia, usilegeze kamba, baadaye nitakuelekeza kitu. Akanambia okay dokta, nitakucheki ili unielekeze, maana kuna wakati anakuwa nayo simu asije akasoma vitu visivyomhusu. Okay, huyu ni mwanamke ambaye amefanikiwa kumpagawisha mume wake. Dada huyu for the first time wakati ananitafuta, amenitafuta akiwa na huzuni kubwa sana, mara baada ya kugundua kwamba mume wake anachepuka ama anatoka nje ya ndoa. Lakini sio tu kuchepuka, amepunguza mapenzi na yeye. Anasema imefika mahala mume wangu anaweza akashiriki tendo la ndoa kwa mwezi mara moja, na hiyo mara moja dokta, mpaka niombe mimi. Maana yake nisipoanzisha mimi, basi hiyo inakuwa imepita mwezi mzima. Anasema kitu hichi kilinishtua sana, maana huko nyuma mume wangu hakuwa hivi. Nikakaa chini nikazungumza na huyu dada kwa kina sana. Baada ya kuzungumza, nikagundua kuna vitu vingi sana havijui kuhusiana na mwanaume ama kuhusiana na mwili wa mwanaume. Nikampa elimu ya ziada namna ya kuweza kuteka ufahamu wa mwanaume kisaikolojia, namna ya kuweza kuteka ufahamu wa mwanaume kimwili. Of course watu wengi ni rahisi kuweza kubeza, lakini it's true. Sio kwamba mwanaume anaweza akatekwa tu na tendo la ndoa. Kuna vitu vya ziada pia ambavyo mwanamke akivifanya atakuwa sumako kwa mume wake, maanake atakuwa anamvuta kila muda. Lakini tendo la ndoa ndiyo chachu kubwa, kwa sababu tendo la ndoa ndio tendo ambalo limewaunganisha wanandoa. Pasipo hili tendo, manake ndoa isingekuwepo. Pasipo hili tendo, manake mmoja asingetamani kuingia kwenye ndoa na huyu. Kwa hiyo moja ya sehemu ambayo tunatakiwa tuzingatie zaidi ni katika tendo la ndoa. Kwa hiyo nikagundua huyu dada kuna vitu vingi havijui katika mwili wa mwanaume. Nikagundua cha kwanza, hajui kumwandaa mwanaume. Cha pili, hajui kumsaidia mwanaume kuanzisha raundi ya pili. Lakini pia cha tatu, hajui hata jinsi tu ya kuweza kuongea na mwanaume. Ni mwanamke aliyekuwa anapayuka, anaropoka, akiwa na hasira, anabwatuka, anaweza akamtukana mwanaume. Vitu ambavyo ndo vilivyokuwa vinamfanya vinampushe mwanaume kila siku kuondoka katika ulimwengu wake ama kuondoka kwake kihisia. Baada ya kupata shule ama darasa hili, ndipo sasa kawa ameniambia, dokta, umenifungua akili yangu na kwenda kuifanyia kazi kuanza sasa hivi. Nikamwelekeza mwanaume ana maeneo 9 katika mwili wake, unatakiwa uyafahamu, ujue jinsi ya kuweza kuyashughulikia. Lakini sio hivyo tu, wanaume wengi leo hii wanapata shida ya kuanzisha raundi ya pili, wanapata shida ya kurudia raundi ya pili. Wanaume wengi wananipa shuhuda wakienda kwa mchepuko, namna ambavyo wanaweza wakapiga raundi 3 mpaka 4, lakini akiwa kwa mke wa ndani anaishia raundi 1. Yote haya nikamfundisha na kumpa package ya video ambayo nimeiandaa kama Dr. Kuboja. Nikamwambia through this video zitakwenda kukuguide na kukuongoza hatua kwa hatua, kuanzia nywele mpaka katika unyayo wa mwanaume, kama ni kuhusiana na kifua cha mwanaume, kama ni chuchu za mwanaume, kama ni maneno ya kuongea, kama ni jinsi ya kuweza kumwandaa, kama ni jinsi ya kuweza kushughulika na uume wa mume wako. Yote haya utajifunza kupitia hii package ya video. Kwa hiyo kuna gharama pia kwa ajili ya hizi video. Elimu lazima ina gharama. Hakuna elimu ambayo unaweza ukapata bure. Lakini sio kila mwanamke ambaye ameolewa ana uelewa mkubwa namna gani ya kuweza kumwandaa mwanaume. Nakutana na wadada wengi wananiambia, dokta, mimi sijui hivi vitu.
Nimesha sex na wanaume wawili watatu, of course kweli nimeingia kwenye ndoa, lakini I don't know anything. Mimi nilikuwa najua tu unamtengea tu mwanaume anafanya yake, amemaliza basi. The same, kuna wanawake ambao wamekaa kwenye ndoa miaka 10, 15, amezaa watoto wawili watatu, lakini hajawahi kufikishwa kileleni, hajui hata utamu wa kufikishwa kileleni ukoje. Hizi ni one of the cases ambazo nakutana nazo. Kwa kila mtu anastahili aweze kupata maarifa. Gharama hizi video pamoja na ushauri na saa niweze kukuguide na kukuongoza ili uweze kupata mrejesho kabambe kama huyu dada. Gharama hizi video ni shilingi 15,000 tu. Nitafuta katika namba ifuatayo, ni namba ambayo ipo WhatsApp, lakini wanapenda mtu akinipigia inakuwa ni vizuri zaidi. Kuna muda unaweza kutuma message nikachelewa kujibu. 0765493645, 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako.